Bwana, kama kaa bwana mtumbadi baharia, nikiwa zangu mtaani kama kawaida, natafuta mabaharia wangu tupige mastori ya kibaharia, bila kusahau hii ikiwa dakika 3 za kibaharia. Leo nimepata brace sana ya mwanangu sana hapa, nataka tupige mastori mawili matatu ya kibaharia. Bora mwanangu, kama kaa Ishe vipi?
Kama kawaida. Freshi.
Mwanangu, hizi zinaitwa dakika 3 za kibaharia. Kuna maswali mawili matatu nataka nikuulize kama utajali.
Haina shida.
Hivi mwanangu, ikiingia hapa simu au ikaingia message hapa sasa hivi kwamba imeingia meseji ya mshikaji wako mwanao sana na meseji ya mpenzi wako, wewe ipi utaanza kuireply? Yani ipi utaanza kuijibu kwa haraka haraka?
Kusema ukweli naangalia ipi imekuwa ya kwanza kuingia. Kwa sababu kawaida ya SMS zinavyoingia zinaenda kwa mtiririko. Atakayekuwa wa kwanza ndo naanza kufungua.
Nikajua ile utakuwa una wa kwanza sana, labda utacheki mwanangu sana au utaanza first priority, utaanza na mpenzi.
Hiyo huwezi jua mwanangu mwenyewe naye ana umuhimu kiasi gani kwangu mimi. Sababu unaweza kuta hata huyo mpenzi na mwanangu, kuta mwanangu ana umuhimu sana kuliko hata mpenzi. Sababu mpenzi kuna leo na kesho mnaachana. Ila huyo mwanangu kuna leo na kesho hadi kuzikana.
Sahihi.
Ushaona? Kwa hiyo naangalia yupi wa umuhimu sana kwangu mimi.
Hivi mwanangu, ukishaenda dukani au ukiendaga dukani kununua mahitaji yako ya kawaida tu, kitu gani uwaga unanunua bila kuomba punguzo la bei? Yani kwamba ukiambiwa bwana hichi ni shilingi 3000, au uombe punguzo la bei, unatoa 3000 unatembea, au kila kitu wewe lazima ulielie kwanza?
Yaani kusema ukweli nategemea maduka. Kuna haya maduka yetu ya nguo lazima ulielie. Ila ukienda katika duka la bidhaa za vyakula, da inakuwa ngumu sana kulialia kwa sababu wao washapanga bei zao. Yaani hata ukilialia na unajisumbua tu.
Kwa bidhaa za misosi, yani wewe ukifikaga pale yani hamna discussion.
Ya. Hiyo wakasifikirii kusema labda sijui niombea nipunguzie, inakuwa uongo. Najidanganya.
Mwanangu, mbichi wewe ndio mishemishe zako nini unapiga humu?
Hamna, nimekuja tu kula upepo.
Umekuja kukula tu upepo kuenjoy.
Ya.
Mwanangu, wewe ni manzi au mpenzi wa aina gani? Yani huwezi kuwa naye hata ikiweje, yani hata iweje huwezi kuwa naye yani. Mpenzi wa aina gani? Maana kuna wengine hawapendagi labda vibonge, wengine hawapendagi watoto wembamba, wengine hawapendagi nini. Wewe yupi ufagilii kabisa?
Du, hilo swali lina ugumu kiasi fulani.
Yaani huyu hata iweje siwezi kudate naye.
Binafsi mimi kwa mapendeleo yangu, yaani napenda yule mtu ambaye sio mnene, sio mwembamba, yaani awe mtu wa katikati.
Nomo yani.
Yeah.
Kitu kinashikika fulani. Nyashi vipi? So kipaumbele.
Hamna.
Nyashi sio kipaumbele.
Sio kipaumbele.
Bwana, tulikuwa na mwanangu hapa tunapiga mastori ya kibaharia. Keep watching.